Sasa kwa ndoa ya kila moja, watu wa ndoa waishi maisha yao. Kama yako imekushinda, usiharibu ya mwingine. Na wewe binti, ukifika kwako, utafika unapata walimu wa ndoa wenye ndoa yao iligonga, utasema wanaume yote ni sawa, wanaume yote ni umbwa, wanaume yote sijui nini. Usisikie hiyo maneno. Wale wanasemanga wanaume wote ni sawa, hiyo neno ilitoka hapa Naivasha. Kuna msichana alizalishwa mtoto na kile nini Chinese, hii wanajenga barabara. Mtoto akaulizwa kwa shule, unajua baba ya mtoto? Akasema kabisa. Akawekwa gari ya shule akapelekwa. Kufika kambi ya wa nini hapa Chinese wenye walikuwa wanaunda barabara, wakapanga assembly ya Chinese wote. Mtoto akaletwa akaambiwa baba ya mtoto ni gani? Akasema ni huyu, shindwe. Wanaume yote ni sawa. Sasa hiyo neno ilitoka kwa msichana alikuwa, maana Chinese wote wanafanana. Sasa wanaume hawafanani. Unasikia binti? Mzee yako ni mzuri vile ulichagua. Na wache nikwambie, hakuna mzee mzuri kama huyo. Saa zingine unatamani ya mwingine, ukipewa 2 hours ndio utaregret useme afadhali shetani yangu ambaye tumezoeana. Mijabio tena takikuoni saisiek ata? Ile ngai kawe kwa chesa ile nyune ke ana ketebie kila siku ye. Mabote nito. So kila mtu anapochunga ndoa yake, nimesema ya kwanza, don't be both be angry at the same time. Ya pili, don't yell on each other unless the house is on fire. Nimekwambia mama. Na ya tatu, mwende muishi maisha yenu, mupendane mpaka majirani wakuwe na wivu. Ukisikia kubeba mzee yako kwa mgongo, beba. Wenye wivu wajinyonge. Ukisikia kushika yako mkono, mshikane mkitembea. Unajua mapenzi ya Afrika sio kama ya wazungu. Ya mzungu saila anataka kuvuta kwa barabara. Kuvuka kwa barabara anaambia babe, let's see. No, let's stay. Tungoje kidogo gari ipite babe, sweetheart, tunapita. Hiyo ni mzungu. Kuja Afrika. Hapa Mogotio. Mzee aende na mama Nakuru. Mzee ako chaizi kwa barabara. Ashughuliki na mama. Anakimbia, akipita anasema kwara kwa senge katuma inyosho. Sasa hapana ishi maisha ya Mwafrika kwa ndoa Roni. Roni, ishi maisha ya mzungu ya kucha.